Naam. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ikhwatal iman, ntajibu swali hili kama alivyojibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema wayajuzu an yuktaba, na inafaa inaswihi kuandikiwa lilmusab, mtu aliyefikwa na maradhi, mtu aliyefikwa na matatizo, wa ghairihi min almaradhi, na matatizo mbalimbali katika maradhi. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kwamba inafaa kuandikiwa shay'an min kitabillah, kitu katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikiruhu, na dhikiri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilmidadi almubah, kwa wino wa halali. Kwa mfano zaafarani, mtu aweza akaandikia kwa wino wa zaafarani, anasema inajuzu. Kisha baada ya kuandikiwa ataoga, kadhalika atakunywa, kama ilivyothibiti kutoka kwa Imamu Ahmadi na wengine. Kwa hivyo jawabu ni kwamba inafaa kutumia kombe kwa mtu aliyefikwa na tatizo, kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alivyoeleza katika sura ya pili aya nambari 155 kwamba tutawapa mitihani ya matatizo mbalimbali katika maradhi na kadhalika. Kwa hivi Sheikhul Islam anasema kumwandikia kombe mgonjwa ni jambo ambalo linafaa. Ama kwa maelezo zaidi kaangalie katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzuu ya 15 ukurasa wa 64. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.